Miaka 430 walikuwa wamekamilika kuwa huru, lakini Musa hakuweza, akafa, akafanyika yeye mwenye uhai. Akavalishwa lile vazi la kuhukumiwa, vazi jekundu. Nasema kwamba ile bahari ya Shamu ndio hiyo Red Sea. Kwa hivyo kwa kupita kati yake ama ndani yake ni kuvalishwa lile vazi la kuhukumiwa, na kwa sababu alihukumiwa mauti, unaona anakufa. Lile jeshi la Farao linaelea juu ya yale maji. Yule mwana wa binti Farao, Musa akiwa mwana wa binti Farao, kwa sababu alitoroka, alikataa kuwa mwana wa binti Farao, akawa mwana wa nani?
Yokebedi.
Hebu
Yokebedi.
wengine wanaongea mambo yao, hizi mbele ni wengi. Haya, alikataa kuwa mwana wa binti Farao, akarudi kuwa mwana wa Yokebedi, jambo ambalo lilimfanya auawe, afe, apoteze ule uhai wa Mungu, akapoteza ule uhai wa Mungu, maana alimuua yule binti Farao. Hiyo sikuchanganya. Kwa kuua yule Misri aliyekuwa anatawala wale ndugu zake, ilimaanisha amejiua mwenyewe. Ule uwana wa binti Farao akawa ameupoteza. Kosa aliingia katika mahangaiko. Adamu anavalishwa vazi la ngozi ambayo ni vazi jekundu. Kasema katika hukumu zao walipokuwa wanahukumiwa kifo, walikuwa wanavalishwa vazi jekundu ama vazi la zambarau. Jekundu tumeona inawakilisha yule nyoka ambao ni wazo la kujitakia, na zambarau tunaiona kwenye upinde wa mvua, ni rangi ya saba, ni rangi ya ambayo inamaanisha amekuwa huyu Sabato.
Saba.
Huyu mwenye uhai wa nne bado ndio huyo saba, Sabato. Kwa hivyo rangi ya saba inaonyesha huyu Sabato, picha ya huyu Sabato amefanyika mtakatifu, ametengeneza utakatifu wake, amepumzika, amekufa. Mungu akapumzika siku ya saba. Musa naye akaagiza watu wake wafanye kazi kwa siku sita, kwamba waifanyie kazi hii siku, na ndio unaona wanaifanyia kazi kwa kuipeleka katika wazo lao na kuifanyia kazi katika kujitakia. Wanapumzika, wanakufa, wanafikia ule umauti Sabato. Lakini Bwana Mungu alifanya kazi kwa siku sita. Mungu ndiye aliyetakiwa kufanya kazi, na anapofanya kazi ile siku ya sita ni kwamba anaongeza ile moja ili iwe saba. Kufanya kazi kwa Mungu ni kufisha hii siku, si kuiendeleza. Kwa hivyo anapoifisha inakuwa Sabato, kwamba uhai wa Mungu umetulia, sifa za Mungu zinaonekana, anakuwa Sabato ya Bwana, kumaanisha amekaliwa na Bwana wa Sabato. Unaelewa? Kuna kufanya kazi kwa watu wanadamu na kufanya kazi kwa Mungu. Mwanadamu anapofanya kazi kwa siku sita ni kwamba anafanyia kazi ile mauti, kule kujitakia kwake. Sita nimekuonyesha asubuhi kwamba inatokana na Adamu, ndani yake ana mauti, nyoka ndani yake ana mauti, na Hawa ndani yake ana mauti. Ukihesabu mbili nne inakuwa sita. Ndio ile sita ambayo tunasema Musa alisema ifanyiwe kazi. Kwa hivyo walikuwa wanafanyia kazi mauti. Mauti ni nini? Lile wazo lao la kujitakia.
Jambo ambalo lilikuwa linawafanya wapumzike, sunset, kuzimu, shimo la giza, kwamba huyu mtu ametulia, amefikia mauti. Ndiposa tunasema sunrise, sunset. Si nzuri hii, ni ya mpinga Kristo, kwamba huyu mtu amekufa. Na unajua Wakristo watakani wapi? Si ni kweli? Huyu Yesu alileta uzima, unakufa ukienda wapi? Lakini si unaona sasa ametangulia. Sema mimi ni marehemu mtarajiwa. Unajua kile unajiambia na unalazimishwa kabisa. Unaona walevi ni wajanja, wakisikia hayo wanasema ah, hayo ni yenu. Hawatasema kabisa kitu kama hicho. Eti mimi ni marehemu mtarajiwa, hawawezi sema. Lakini Wakristo maana wanapenda walimu wao. Kama huyu mtu anatarajia kuwa marehemu, uzima wa milele kwake. Siku moja nikasema watu hawafi, watu hawaziki. Kufa kwa huyu mtu ni kule kupoteza uhai wa Mungu, na hata akipoteza uhai wa Mungu, huyu mtu hazikwi. Kinachozikwa ni ule mwili wa huyu. Na kabisa watu wanasema vizuri, mwili wake tumeenda kuweka. Ikifika kwa kuzika fulani, tumemzika. Hamwezi kuzika mtu, mnazika miili. Hakuna mtu hata mmoja alizikwa, hakuna. Sasa ukisema hivyo utaonekana na lazima. Watu wanazikwa kila siku, wasemaje wewe mwingine? Hakuna mtu anayezikwa hata mmoja. Inayozikwa ni miili ya hao watu. Watu huwa wameenda, ametuacha, sio? Ni kweli? Ameondoka, ameaga. Kuaga si kukaa pale, ni kwenda. Lakini kwa kutuelewa, sema mtu amezikwa, hakuna mtu anayezikwa. Kwa hivyo kama utangoja kaburi ifunguke ndio mtu atoke, nitakushangaa, maana hakuna mtu aliyezikwa, hakuna. Kwa hivyo stori ya makaburi kufunguka, yale ya mchanga, hamna ya simiti, hakuna kitu kama hicho. Ndio ukweli uko wazi. Kama huyu mtu hajazikwa, anafufuliwaje? Atokeje tena katika yale michanga pale? Na hakuzikwa, kilichozikwa ni nyama. Wewe huoni giza limefunika dunia nzima. Sasa watu wanangoja yale makaburi ya chini ya kwenye mapango si nini yafunguke, watu watoke. Kuna kitu kama hicho na hakitakuwepo, maana watu hawazikwi, inayozikwa ni miili yao, na ile miili ya nyama haina kazi. Kosa huuacha pale kitandani ukaenda kutembea, na uko free sana kuliko ule mwili wa nyama. Sasa Mungu anataka tupate nuru ili tuhuishwe. Ukitaka unaweza kuishi na huo mwili wako, lakini katika hali ya kuishi kwamba unaweza pita na hapa. Ukiona kumechacha unapita na hapa, unaenda zako, uhitaji mlango. Na si wachawi wamefika viwango vya kuweza hivyo, lakini Wakristo wanaona haiwezekani. Na Yesu alifanya, kina Filipo walifanya, kina Paulo walifanya. Je, umelala ukaota kitu kama hicho kwamba siku moja unaweza kuishi na uweze kupita tu na popote, uweze kuenda kule unakotaka kuenda kuhubiri bila kungoja bajaji, pikipiki wala kupanda gari ya mtu. Sivyo, ni viwango viliwekwa, ni standards ziko hapo, lakini tunaona ni vitu ambavyo haviwezekani kabisa kwa sababu ya huo ujuzi, hayo maarifa hayafundishwi mahali. Kuimba tu Mungu ee Mungu, Mungu ee Mungu, unajua kila kitu eh, basi inaishia hapo. Uwezo wa